Awali ya yote ni kama alivyosema mkurugenzi, ninaomba nimtambulishe huyu, lazima nimtambulishe rasmi, ambaye ni mlezi msaidizi wa vijana kijimbo. Padre nilikuwa naye kule lakini sikupata nafasi kufika kumtambulisha. Padre Dietrich, karibu hapa. Huyu ndiye msaidizi, mlezi msaidizi wa vijana. Ana miezi mingapi? Ana mwezi mmoja tu toka amepata upadre, kwa hiyo bado ni kijana tu na atawafaa sana. Kwa hiyo kwenye taarifa yenu mmesema shule za jimbo, na mimi nimeshangaa na nilianza kupita kwenye orodha ile kusoma kuangalia shule zetu wako wapi. Naona kuna CTC Madunda na Josephine Girls pekee ndio waliofika. Kuna shule zaidi ya 8. Ili mniachie, nitakutana na katibu wa elimu jimbo na tutakuwa na kikao na wakurugenzi wa shule zetu zote. Napenda kuhakikishieni mwakani tutakapokutana kwenye kongamano shule zote za jimbo zitakuwepo. Shule zote. Naamini shule zile zote zina matawi ya TYCS. Namna nyingine kama hakuna, baba nani ameniambia kuna matawi ya TYCS shule zote. Kwa hivyo kuna sababu mtu atoke Lupembe, atoke wapi, Ludewa, lakini shule ya kwetu, za kwetu zizo nyingi ziko hapa. Iliyo mbali zaidi ni St. Alois, ndio iliyoko mbali, na ingine ya Matama nasikia ndio inaanza tu, natumaini pengine hata tawi pengine bado halijaanza. Lakini shule hizo nyingi ziko hapa, Luduga, Kilocha, tulikuwa wote juzi hapa, Roman Boys ziko hapa, Lugarawa hawakufika. Hawa tutakaa nao, lazima washiriki katika kama tulivyosema, ukitaka kujifunza kutoka kwao, nadhani ni wazo zuri, lazima afike ili muweze kushirikishana na wenyewe wajifunze kutoka kwenu, na kila mmoja ajifunze kutoka kwa mwenzake. Nadhani ni jambo tutalifanyia kazi, tutalifanyia kazi. Nipende kutoa neno la shukrani kama alivyosema mkurugenzi Baba Abraham, kuwashukuru nyote mlioratibu, hasa mkurugenzi na ofisi yake, lakini pia pamoja na wale walioshirikiana pamoja, walezi kutoka matawi mbalimbali, lakini pia makatekista wetu na pia na wote walioweza kushiriki na kuhakikisha kwamba kongamano linakwenda vizuri. 900 tu, tungetegemea wawe wengi zaidi, lakini nadhani hii imetokana na shule zetu kutoshiriki, nadhani ndio zilizochangia kusiwe na idadi kubwa. Lakini basi nyote napenda kusema asanteni sana kwa ushiriki wenu, na nyinyi watoto wanangu, asante sana kwa kufika kushiriki kongamano. Asanteni sana wanangu, asanteni sana. Kwenye ratiba tarehe 3 nilikuwa na kazi fulani kwenda kushiriki misa kule Hanga siku ya leo, lakini nikaongea na mkurugenzi kwamba hebu tutoe kipaumbele katika tukio hili la misa ya kufunga kongamano, ndio maana tuko wote hapa. Lakini nishukuru pia na vyombo vya habari ambao wamekuwa pamoja na sisi au wamekuwa pamoja nasi wakati wote. Kuna TV online ya jimbo, lakini pia na Radio Maria. Asanteni sana kila mara kuweza kurusha mambo haya mbashara ili watu wote sehemu mbalimbali waweze kuona kinachoendelea hapa jimboni. Lakini ameongea juu ya nidhamu, anasema changamoto ni nidhamu. Nidhamu ni nini? Sisi tulipokuwa wadogo kama nyinyi walitufundisha, na mimi mpaka leo nakumbuka. Mwalimu mmoja alisema nidhamu ni mambo matatu. Kwanza, kufanya kitu kwa wakati wake. Na pili, namna inavyotakiwa. Na tatu, mahali pake. Wakati wake, sawa, mahali panapotakiwa na namna inavyotakiwa. Namna inavyotakiwa, mahali pake na wakati wake. Imeeleweka? Hata kama unafanya jambo zuri.
Nzuri sana, nzuri sana. Wenzio wako darasani, unasema mimi niko chumbani na sali. Kusali ni jambo zuri, sio? Wewe umepiga magoti unasali wakati wenzio wako darasani. Umefanya vizuri? Ehe. Au unasema mimi kusali au kufanya jambo hili, wenzangu wako michezoni, mimi nitacheza lafuni. Ni mahali pake? Si mahali pake, kwa namna inavyotakiwa. Wenzio wanatakiwa ufanye hivi, unafanya unavyotaka, unaharibu. Kwa hiyo nidhamu ni mambo hayo matatu ambayo wenzangu ni lazima yawasaidie. Na kwa kweli nidhamu inasaidia pia hata katika ufaulu. Mwanafunzi anayesoma na kufuata nidhamu kwa kufuata hayo mambo matatu anafanya vizuri. Wakati wa michezo anaenda kucheza au darasani anasoma. Wakati wa kusoma anasoma, haendi kucheza. Na wakati wa kusoma anatakiwa akae kwenye kiti kilichotakiwa mahali pake kwa jinsi inavyotakiwa, na anafanya vizuri katika mitihani yake. Na ndicho ambacho sisi tunaombea nidhamu katika maisha yenu wanangu. Nidhamu ni muhimu sana. Ukijidai wewe chizi chizi tu unakuwa chizi. Unakuwa chizi muda wote, wanakuona kama umekunywa bangi hivi. Huu ndio mwanzo mbaya kabisa wa maisha. Wanangu, ni mwanzo mbaya kabisa wa maisha. Tumieni mapaji yote aliyojaliwa Mwenyezi Mungu na nguvu zote alizojaliwa Mwenyezi Mungu katika ujana wenu. Kama nilivyosema wakati mahubiri, jiandalieni vizuri maisha yenu ya baadaye. Maana nyinyi mnasaidiwa tu, ili ni wewe mwenyewe ndio unayeamua nifuate au nisifuate. Ni kama tu ukimleta ng'ombe unamlazimisha labda anywe maji, kama hataki hata kumleta kwenye maji hata kunywa. Na wazazi na walezi na sisi sote tunajaribu kuwasaidieni ili muweze kwenda na vizuri na maisha yenu na kuandaa future yenu ndivyo tunavyotaka na ndivyo busara yetu ya kila siku. Nipende kuwapongeza wale waliopata sakramenti ya kipaimara leo. Wanangu, hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana. Na katekista Orkestro, makatekista, aha, taarifa zao ziingie kwenye kitabu cha kipaimara cha parokia Njombe, alafu waende na taarifa hizi pia kule, kila mmoja kwenye parokia yake nyumbani mpeleke taarifa. Tunaelewana wanangu? Ili waingize taarifa kule, na wewe kumbuka kila mara kusema nimepata kipaimara katika parokia ya Njombe, jimbo la Njombe. Unajua wengine pengine wanatoka sehemu mbalimbali, maeneo mbalimbali katika Tanzania. Kwa hivyo ni vizuri records zetu tuweke vizuri. Watakapokuwa mnaenda, wengine pengine wataenda kutaka kwenda seminari, wanasema kupata kipaimara, lakini sisi tuna taarifa hapa, na wewe peleka hiyo taarifa kule katika parokia yako uweze kurekodi pale ili kuthibitisha kwamba umepata kipaimara katika kanisa, katika tukio la leo, jimbo la Njombe, katika parokia hii ya Njombe. Basi wanangu, sina mengi zaidi sana kuwatakieni nyote kila la heri na maisha mema, na tukutane wale wengine tutakutana mwakani. Nadhani kutoka nafikiri form 3 tunaweza kuonana mwakani, hata form 3 sivyo? No, form 2 nafikiri. Form 4 wapo hapa? Hawapo. Wapo form 4 wapo? Form 4 wasimame. Hawapo. Wapo. Oh, wapigeni makofi, wapigeni makofi. Hawa wako karibu na mitihani yao, kwa hivyo tunaendelea kuwaombea. Nadhani wanaanza mwezi wa 9 tarehe 11 nafikiri wanaanza mitihani, kwa hiyo tunawaombea pia mfanye vizuri. Kwa hivyo ninyi tunawaageni, maana tutaonana tena, labda kama tutaonana form 5, tutakapoingia form 5 tutakutana na wale wengine nadhani tutakutana tena katika nafasi nyingine. Basi Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.